Habari za Jumapili tulivu kabisa, huku tunaendelea kupashana taarifa na ripoti mbalimbali. Klabu ya Young Africans imethibitisha kumpokea kocha mpya mwingine ambaye huyu ni kocha msaidizi atakayekuwa akisaidiana na Luc Eymael ambaye aliitwa siku si nyingi kikosini Young Africans, na leo rasmi wametangaza kuweza kumpokea kocha msaidizi ambaye atakuwa akifanya kazi na kocha mkuu aliyetua Young Africans, na kocha ambaye ameingia ama atakuwa akiwa akisaidiziana na kocha Luki ni Riedoh Bardien ambaye ametajwa ama anatajwa kuwa ndiye atakayekuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Young Africans. Na Riedoh anakuja ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Young Africans kuweza kumleta kocha mkuu ama kuweza kumleta kocha mpya Luc Eymael ambaye alitua siku kama tano hivi nne zilizopita kikosini Young Africans, na fikiri ndo amekuja sasa ama ujio wa kocha mpya mwingine ambaye atakuwa sasa ni kocha msaidizi. Kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram wa Young Africans Sports Club wamethibitisha kuhusiana na kumpokea kocha huyo mpya ama ujio wa kocha mpya msaidizi ambaye atakuwa akifanya kazi na Luc Eymael, na wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba welcome Young Africans, thanks to GSM Tanzania. Ndivyo ambavyo wameandika Young Africans, kwa maana kwamba wanamkaribisha Riedoh Bardien akiwa ni kocha msaidizi ambaye atakuwa akifanya kazi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia atakuwa akihusika kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya wachezaji kwenye eneo la viungo na masuala mazuri yatakuwa yakifanyika hapo, na huyu atakuwa ni kocha wa pili ambaye ni msaidizi kwa mujibu wa Young Africans ambao wameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa pengine tumtazame Riedoh Bardien ni nani na ametokea wapi. Ni kocha ambaye amefanya kazi Free State Stars ya Afrika ya Kusini, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, lakini pia ameshakuwa kocha ama ameshiriki kuweza kuzifundisha baadhi ya timu ikiwemo Banyana Banyana na timu ya taifa ya Botswana, lakini pia amefundisha Trinidad pamoja na Tobago. Barden ambaye pia alijitahidi kwa namna yake ama kwa sifa ambazo amefikia, ana beji ya UEFA na pia anafurahia kuweza kufanya kazi chini ya kocha Luc Eymael ambaye alikuwa anafanya naye kazi huko nyuma. Mwenyewe ameshawahi kusema kwamba ni ngumu sana, lakini yeye huweza kumtia moyo na daima amekuwa akisukumwa kwa 100% ili awe bora katika kazi ambayo anaifanya, na hiyo inawapa nguvu wafanyakazi pamoja na wachezaji pia kuweza kufanikiwa. Barden alinukuliwa akisema kwenye wavuti ya klabu hiyo kutoka kwa mahojiano ambayo aliweza kufanya, na akasema kwamba tangu kuwasili kwa kocha Luki aliyetoa muundo wa usawa katika vipindi vyao vyote vya mafunzo na wiki ya mafunzo, yeye alikuwa ni kocha maalum sana katika soka katika hali yake ambayo ilionyesha kuwa anamuelewa na wanaelewana vizuri juu ya mchezo huo na matakwa yake ambayo pia alikuwa anayafanya. Anafanya kazi vizuri na wachezaji na timu, na pia amekuwa akiendesha timu vizuri na timu imekuwa ikipata matokeo yake vile ambavyo inatakiwa. Msimu ambao nilikuwa chini ya kocha huo tulipata wachezaji wengi ambao walikuwa pia wakijituma kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu ya kupungua kwa baadhi ya wachezaji, hiyo pia ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, hasa kwenye wakati wa mazoezi. Huyo ni kocha mpya msaidizi ambaye atakuwa akifanya kazi chini ya Luc Eymael. Hapa namzungumzia Riedoh Bardien ambaye kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba ameshafundisha ama ameshafanya kazi na Chippa United, lakini pia amefanya kazi na Banyana Banyana hizo zote za Afrika ya Kusini pamoja na timu ya taifa ya Botswana pamoja na Bangladesh na Trinidad na Tobago. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonekana kwamba ana uwezo na anaweza kuja kuisaidia timu kwa ujumla na ana beji ya UEFA. Kwa hiyo level yake ni nzuri, lakini pia ni kocha ambaye atakuwa akifanya kazi chini ya Luc Eymael ambaye inaonekana alishafanya naye kazi, na hivyo hili linaweza likawa pendekezo la kocha Luki, ikiwa ni siku chache tu ambazo zimepita baada ya Young Africans kuweza kumtangaza kocha mkuu ambaye atakuwa akinoa kikosi hicho Luc Eymael, na kuingia mkataba wa miezi 18, takriban mwaka mmoja na miezi 6, huku akiwa na matumaini ya kuja kuweza kuleta mabadiliko kikosini Young Africans, na amesema atahakikisha kwamba timu hiyo itapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, azungumzia CAF Champions League, licha ya kuwa timu hiyo haiongozi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Luc Eymael amekuja kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera aliyevunja mkataba ama aliyefukuzwa kikosini Young Africans kwa kile ambacho kiliwahi kusemwa kwamba alishindwa kuweza kuipa timu hiyo mafanikio, lakini pia matokeo mabovu ambayo alikuwa akiyapata kwenye baadhi ya michezo ambayo alicheza. Hivyo Young Africans iliamua kuweza kufanya mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mpya ambaye ataweza kukinoa kikosi hicho na kufanikisha hilo. GSM wamekuwa mstari wa mbele sana na wamehakikisha kwamba anapatikana kocha mkuu mpya ambaye tayari ameshakwisha kutua kikosini, lakini pia CV yake ambayo inaonekana ama inaonyesha kwamba ni miongoni mwa makocha ambao watakuja kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Young Africans kwa ujumla. Taarifa ambazo zipo zinasema kwamba kocha Luc Eymael ndiye ambaye amependekeza kuletwa kwa kocha msaidizi ambaye ametua kikosini hapa, namzungumzia Riedoh Bardien ambaye tumemzungumzia mwanzo na ameshawahi kufanya kazi, kwa hiyo anamfahamu, ama kwa kifupi ni kwamba ni watu ambao wanafahamiana kama ilivyo kawaida kwamba kocha anavyokuja basi anaweza ama kuna uwezekano mkubwa akaja na baadhi ya watu wake ambao yeye anaamini kwamba akifanya kazi na watu hao basi timu inaweza ikawa ni bora zaidi ama ataweza kufanya kazi iliyo nzuri zaidi. Na hili GSM tena wameweza kulifanikisha la kuweza kumsogeza ama kumleta kocha msaidizi mpya kikosini Young Africans, ikiwa ni sehemu ya kile ambacho waliwahi kukiahidi kwamba watasimamia masuala yote ama watahakikisha kwamba furaha inarejea mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa huyu atakuwa ni kocha ambaye atakuwepo kwenye benchi la ufundi, lakini pia bado tunatazama taarifa ama tunasubiria taarifa kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho kwamba atapewa jukumu gani sasa kikosini Young Africans, kwa sababu tunafahamu kipindi chote ama kwenye wakati ambao aliachiwa timu tuliweza kuona mabadiliko kwenye michezo yote 8 ambayo aliicheza ama timu hiyo iliweza kucheza. Young Africans haikupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo alionyesha wazi kabisa kwamba matokeo yake yalikuwa ni mazuri na pengine anaweza akapata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans ama akapewa jukumu lingine kwenye kikosi, kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba alikuwa na msaada kikosini Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa hivi, na hii kwa Luc Eymael pia inaweza ikamsaidia kwa upande mmoja ama mwingine. Baada ya yeye kuweza kuja, ameamua kuweza kutoa mapendekezo kwamba ni nani ambaye akifanya naye kazi watafanya kazi kwa uzuri zaidi kuliko ile ya kuja kocha lakini watu wengine anakuja anawakuta kikosini ama anawakuta kwenye timu, imekuwa ikileta changamoto kwa wenzetu. Hicho kitu hakipo. Kocha akija anakuja na watu wake, kila kitu yani anakuja nacho, kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo, na akiondoka basi ataondoka na watu wake kama ambavyo alivyoweza kuwaleta, na timu ikiamua kuleta mtu mwingine basi itaamua sasa, lakini wakati huo basi atakuwa ameondoka na mtu wake. Sasa baada ya Young Africans kuweza kumtangaza kocha huyo msaidizi, baadhi ya watu wameweza kuacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Young Africans Sports Club. Huyu anauliza, anasema kwamba Kotei vipi au ndio siasa? Kotei wakati wote anaweza akatua kwa mujibu wa Young Africans wenyewe kama ambavyo wametoa taarifa ama taarifa ambazo zipo. Mwingine ameandika anasema kwamba wape salamu. Mwingine anasema kwamba Yanga yangu jamani. Mwingine ameandika kwamba kocha wa viungo huyo na msaidizi namba 2. Haya, mwingine anasema kwamba safi sana, ila uongozi wa Yanga una usimsahau Mkwasa kuwa kocha msaidizi. Ameandika maoni yake, anaitwa Shaibu Abasi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans ambao wameweza kuweka maoni yao. Mwingine anasema kwamba hello Rido, karibu tukuhudumie. Haya, mwingine anasema kwamba utulivu unahitajika kidogo, wananchi wameamua. Mwingine anasema kwamba Simba tutaambia nini watu? Sema hatuwezi, huyu anaonekana mvivu hata kukimbia. Haya, mambo ya utani haya. Mwingine wa mwisho kwa sasa anasema kwamba nakubali hii ndiyo Yanga tuliyotaka kuiona, sasa tunatembea vifua mbele. Haya, mwingine maoni ni mengi sana ambayo yameweza kuandikwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Young Africans. Nawe pia una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na nitakuhakikishia kwamba taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila ambapo nakuwa nimezipata, basi na kusogezea na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimetokea ama kitu gani ambacho kinaendelea. Kufanya hivyo ni kujiunga tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine pia wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea. Rasmi kocha wa viungo na kocha namba 2 msaidizi wa Young Africans amekaribishwa na ameshakwisha kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Namzungumzia Riedoh Bardien ambaye ana beji ya UEFA. Taarifa nyingine zitaendelea kukufikia kwamba amepewa mkataba muda gani, maana yake ya kandarasi ambayo itamweka kikosini Young Africans, ama ndo miezi 18 kama ambayo amepewa Luc Eymael, itakuwaje? Vyote hivyo nitaendelea kufuatilia, ama kadri ambavyo taarifa zinaendelea kunifikia basi nitakufikishia. Lakini pia kuhusiana na nani ambaye atakuwa ni kocha msaidizi, kwa sababu huyu ni kocha wa viungo, lakini pia kocha namba 2 ambaye atakuwa ni msaidizi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kocha msaidizi ambaye anafanya kazi na Luki, lakini Rido atakuwa ni kocha msaidizi namba 2, lakini pia ni kocha wa viungo. Haya yote yatakufikia, kaa karibu na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV.